Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nami fursa niweze kuchangia hoja iliyopo mbele yetu. Nami niungane na wenzangu wote kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wetu Bi Ummy Mwalimu, lakini pia nimpongeze Naibu Waziri Dr. Faustin Ndugulile, watendaji wote, Katibu Mkuu wa Afya mdogo wangu Dr. Zainabu Chaula, pongezi sana, pamoja na Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi pia naomba niungane na maoni ya kamati kwamba fedha zote ambazo hazijakamilishwa kutolewa katika wizara hii zitolewe kwa wakati ili kusudi waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 121 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia kuhusu mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto 2017, 2018 hadi 2021 na 2022. Naipongeza sana serikali kwa kuratibu na kuanzisha hizi kamati za ulinzi wa watoto na wanawake, na inasemekana mpaka sasa hivi kamati hizi zimefikia 7,383. Lakini sambamba na hilo, nilipenda tu kufahamu kwamba je, wizara imejiandaaje katika kuhakikisha kwamba mpango huu unafahamika zaidi katika jamii yetu, hasa kule katika ngazi za pembezoni, kwa sababu mpango huu dhima yake najua ni nzuri sana kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wanakuwa hawafanyiwi ukatili. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, nilipenda pia kufahamu je, serikali ina mkakati gani wa kupanga sheria wa kutunga sheria ya jinsia ili kusudi sasa sheria hii iweze kuangalia masuala yote kwa jicho la kijinsia? Kwa sababu kama tukiwa na sheria hii, mimi naamini kabisa masuala mengi ya kijinsia yanaweza yakafanyiwa utekelezaji. Lakini Mheshimiwa Naibu, kwamba ukatili unaanzia majumbani na wengi wanaofanyia watu ukatili ni wale ambao ni ndugu wa karibu. Sasa nilipenda kufahamu kwamba je, serikali au wizara imejipangaje kuelimisha jamii kuhusiana na swala hili ili kusudi watu wasione tabu kulizungumzia swala la ukatili na hatimaye wale ambao wahusika wanaofanya ukatili waweze kuchukuliwa hatua zinazostahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie kuhusu ustawi wa wazee. Wenzangu wengi wamezungumzia, lakini swala la ile sheria na mimi pia naomba nisisitize kwamba sheria inabidi itungwe kwa sababu nchi yetu imeridhia matamko mbalimbali. Lakini pia mwaka 2016 Umoja wa Afrika ulikuwa umekubaliana kwamba kupitisha mwongozo kuhusu haki za wazee, lakini inaelekea kwamba nchi yetu bado haijaridhia makubaliano hayo. Naomba basi ifanyike ili kusudi wazee wetu waweze kupata tija. Kwa kweli wazee nao wanahitaji fursa nyingi na mbalimbali. Na pia nizungumzie kuhusu makao ya wazee. Kwa kweli kuna changamoto kubwa sana. Haya makao ya wazee 17 ambayo ni ya serikali bado katika hali mbaya sana. Hebu serikali ione kwamba matengenezo yanayohitajika afanyike ili kusudi sasa hadhi ya wazee iweze kupatikana, kwa sababu inaonekana kwamba wazee wameachwa nyuma sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie kuhusu masuala ya makuzi ya watoto. Hii imezungumziwa katika ukurasa wa 123 hadi 132 ya hotuba hii. Ni kwamba sasa hivi watoto wengi sana ambao tulikuwa tukiwategemea wawe mayaya au walezi wanakwenda kusoma shule kwa sababu ya elimu bure. Watoto wengi wa kike siku hizi tena hawaendi kufanya kazi za majumbani. Kwa hiyo nilichokuwa naomba nishauri ni kwamba serikali ione utaratibu wa kufanya ili kusudi viwepo vituo vingi vya malezi ya watoto wakati wa mchana, ili kusudi sasa wazazi na walezi waweze kuwapeleka watoto wao katika vituo hivi ili ustawi wa wale watoto uwezekane kuwepo, lakini pia watoto waweze kuwa katika mazingira salama. Vituo hivi vitumike kama sehemu bora ya ulinzi na usalama wa watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nilikuwa naomba nizungumzie kuhusu swala la afya ya kinywa na meno. Tatizo ni kwamba sasa hivi watu wengi sana wamekuwa na tatizo hili la afya ya kinywa na meno, lakini bado Serikali ituambie na mkakati gani wa kuhakikisha kwanza kuzuia ili kusudi watu wengi wasipate madhara, na pia wataalamu wengi wa masuala ya kinywa nao pia wapatikane, kwa sababu inaonekana kwamba maeneo mengi wataalamu hao hawapo. Kwa hiyo wananchi wanapata shida sana kwa ajili ya afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo nilikuwa naomba nichangie hayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi na unga mkono hoja.